Umeyafanya mengi sana na umeandika filamu kadhaa kama tulivyoona kwenye wasifu wako na kama ambavyo umetoka kusema mwenyewe, lakini nyuma yako kuna wasanii wengi pia ambao wamepita mikononi mwako.
Eh, mm, mm,
Ni kina nani, ni wasanii gani ambao leo hii unaweza ukasimama kifua mbele ukasema hawa wamepita mikononi mwangu na najivunia wao kupita kwangu?
mm, mm. Sipendi kuwataja kwa sababu wasanii wengi wa Bongo hawana shukurani na hawana fadhila, na unaweza ukamtaja kwa sababu ameshatoka akakukataa na akakukana, lakini watu wanaojua wanajua. Ila mimi siku zote nitamtaja Niva. Niva hakupita kwenye mikono yangu, lakini Niva nilifanya kazi yake inaitwa Tabu ya Kuoleana Dodoma. Nilimfanyia free kabisa.
Okay.
Aliniambia nikulipe nini Riyama? Nikamwambia wewe mwenyewe ndo unajitafuta, mimi nitakufanyia free.
Okay.
Na nikikwambia kipindi hicho Steps, mimi mali mali kweli.
Ulikuwa moto kweli kweli.
Yaani ukienda pale naomba tafuta ile Riyama eka tasini bili iye icheze. Ile tauza. Tauza sana ile. Sijui unanielewa Sophie. Lakini nikamchezea movie nzima na ni filamu nzuri sana, director alikuwa Sulesh.
Okay.
Tabu ya Kuoleana ni nzuri sana.
Kwa hiyo huyo ndo unaweza ukamsema.
Najivunia ambaye kwa sababu hata yeye mwenyewe akikaa hivi anakuambia Riyama mimi alinisupport. Lakini baadhi ya wasanii wengi nikikwambia Sophie, sio wasanii tu, hata baadhi ya maproducer wengi huko nyuma. Hakuna movie ilikuwa itafanyika kipindi hicho. Na pengine mimi naweza kuwa ni msanii ambaye nina movie nyingi kuliko msanii yoyote bila kuwekwa Riyama Ally humo ndani. Wengine wanakuja kwangu, tunafanya movie, kula nawapa mimi, tunakula nyumbani, na wao na huruma, naona hawa na wazazi wana familia, na wao wanatafuta riziki kama mimi ambavyo ndo natafuta riziki, namtafutia mamangu. Lakini ile kwao baadhi yao ikawa daraja. Mimi nawafanyia wema, wao wangeuza daraja. Unacheza movie anakufuata Aunt Sophie mtu, mnaelewana movie moja, anaenda anatoa movie 5. Kama kuna mtu anaitwa huyu ninamtaja kila siku na ninamtafuta sijampata, ila nitampata tu, kwa sababu dunia ndio hii, tutakutana. Na kuna kipindi alitaka kutugombanisha hata hapa Azam. Alikuwa analeta filamu mimi sijui, sijaicheza, kumbe tayari ameshatohoa sini kwenye filamu nyingine, ameweka kwenye filamu nyingine. Kibaya zaidi sasa, mashabiki wanapiga simu, wanaobahatika kupata simu yangu, au anaandika sehemu, kama vile kuna sehemu mtu anaweza akakutana na mwandishi, utaona gazeti tu limeandikwa Riyama anatuibia, anatutapeli. Unanunua movie kwenye cover picha kubwa, ndani hamna kitu, labda movie mbili kacheza sini mbili au sini nne.
Hamna kitu.
Unajiuliza, Mungu wangu, hii nayo kwa ni ipi?
Kumbe umeenda umepigishwa mzigo huko, yeye anajua sini hii na sini hii mimi nitaifanya nini?
Nilishampeleka hadi nani COSOTA huyu nani, akanilipa hela robo akakimbia, ila nitamkamata kwa sababu field yetu ni moja tu.
Basi sawa Riyama.